Mbele yako ni idara ya habari na mawasiliano ambapo CASFETA TAYOMI UDOM tuko mbele yako kuweza kuzungumza na mmoja wa wahitimu ambao wamehitimu katika chuo kikuu cha Dodoma ambao walikuwa wanatumika kwenye utumishi ndani ya CASFETA TAYOMI UDOM. Naweza kuongea naye mawili matatu ambayo lengo kubwa ni kujenga wewe mwanafunzi unayebaki katika masuala mazima ya kiroho na masuala mazima ya kitaaluma. Nimkaribishe dada yangu aweze kuzungumza moja mbili tatu. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Neema Aidan Kibiki.
Neema Aidan Kibiki. Neema Aidan Kibiki, siku ya leo ni siku ya furaha sana na hisi kwenye maisha yako.
Yeah.
Ikiwa ni safari ndefu ambayo ulianza muda mrefu, lakini siku ya leo Mungu ameweza kukusaidia.
Yeah.
Nipende kuuliza maswali machache ambayo maswali haya yatakuwa faida kwa wana CASFETA TAYOMI UDOM wanaobaki, lakini kwa ajili ya watu wengine mbalimbali wataweza kufuatilia kwenye media zetu. Ikiwa ni siku ya furaha sana, labda tungeweza kufahamu ni changamoto gani kubwa ambayo uliweza kukutana nayo ndani ya elimu yako.
Changamoto ambayo mimi nilifesi na ilinipa stress kwa kweli, nikiwa first year niliwahi kupata sapu ya IT.
Focus kwenye.
Ya, niliumia na nilikuwa najilaumu sana, kwa nini nimepata sapu. Nilikuwa najilaumu kwamba mimi ni mzembe na nilikuwa nafikiria namna gani nitawaambia nyumbani kwamba nimepata sapu wanipe hela ya kuja kufanya tena. Nilijitahidi, Mungu si athumani, nilifanikiwa kurudi kufanya, lakini nikaapia moyoni mwangu nikasema sitokuja kupata sapu tena kwenye maisha yangu mpaka namaliza chuo.
Yes. Yeah.
Nikakaza buti, nikaasesi wapi nilikosea, nikaongeza bidii na sikupata tena sapu wala kile sijawahi kupata kabisa, lakini sapu niliwahi kupata moja.
Yeah. Amina. Ya, labda nikuulize swali lingine kwamba watu wengi especially watumishi wanaweza akipata safu au akipata keli anaweza kukata tamaa kwa namna moja ama nyingine, lakini wewe tunaona uweza kupata keli na ulipata safu, lakini mwisho wa siku uliendelea kumshika Mungu. Una nini cha kuambia labda watumishi wa ndani ya CASFETA TAYOMI ametokea bahati mbaya kupata safu, unamshauri nini kuhusu utumishi wake anaokuwa anaendelea kufanya ndani ya CASFETA TAYOMI?
Aha, kwanza kupata sapu haimaanishi kwamba Mungu hawezi.
Yeah.
Ehe. Ukipata sapu kakata tamaa, bado Mungu atabaki kuwa Mungu.
Yes.
Lakini wanasema kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa.
Yeah.
Maybe ilitokea na sio kila anayepata sapu kwamba hana akili.
Yeah.
Hapana, sometimes inatokea tu situation unakuta umepata.
Yeah.
Au sometimes ni hivyo tu na mambo ya usaishaji nini.
Yeah.
Kwa ambaye hajapata sapu au kwa ambaye atapata sapu au kwa ambaye amepata sapu, usikate tamaa.
Yeah. Yeah.
Cha msingi jua tu wewe sio wa kwanza kupata sapu, hiyo isikuvunje moyo, lakini angalia ulidelay wapi mpaka ukapata sapu. Aidha ukabadilisha system yako ya kusoma, marafiki, ukauliza kwa wengine ambao hawakupata sapu au wale wanaofanya vizuri darasani ili uimprove. Lakini kitu cha muhimu ni kumtanguliza Mungu, pata mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Una ushuhuda mkubwa ambao labda ndani ya utumishi wako ambao ulikuwa unaufanya ndani ya CASFETA TAYOMI UDOM, labda ulikuwa kiongozi, labda ule uongozi uliokuwa nao ndani ya CASFETA TAYOMI UDOM au ule utumishi uliokuwa nao ndani ya CASFETA TAYOMI UDOM, ni ushuhuda gani mkubwa ambao Bwana aliweza kuufanya kwenye taaluma yako mpaka leo una graduate, ushuhuda ambao huwezi kusahau na unaweza kuambia watazamaji?
Ni kwamba yani, nataka niseme hivi, kudelay kwenye mambo ya Mungu sio kigezo cha kufanya ukafaulu au kuongezeka ufaulu. Mimi nilijiasesi mwenyewe kwanza, hata katika masuala ya utoaji, nisipotoa fungu la kumi naishiwa hela kabisa, yaani inaisha kabisa, lakini nikitoa siishiwi, nakuwa yani kuna namna tu hela nakuta ipo.
Kabisa.
Na katika masuala ya masomo, vile ambavyo nakuwa na bidii na perform vizuri, na kama nilivyosema sikuwahi kupata sapu tena, na niliongeza bidii katika utumishi, mambo ya outreach nini, kila kitu.
Yeah. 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 Aise, Mungu akubariki. Yeah. Sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sisi kama CASFETA TAYOMI UDOM tunafurahi sana kuona ndugu ambao walikuwa ni watumishi ndani ya CASFETA TAYOMI UDOM wanaweza kufanikisha taaluma zao na wanaweza kugraduate. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mimi ni Elisha Chazi Mchunguzi, kiongozi idara ya habari na mawasiliano. Mungu awabariki sana, asante.
Umefanya hili, umefanya lile.